With our reporter Tobias Chanji, who is in Msambweni, to tell us more. Tobias Chanji, kindly talk to us about this meeting that is supposed to happen. Political, candidates from different political parties coming together to pick up, a person who will actually represent them.
Well, a very good morning, Brenda. The race is shaping up in Msambweni, especially now after the ODM nominee was presented with his certificate, that is Omar Boga, yesterday by his party leader Raila Odinga in Nairobi. But what is happening currently here in Msambweni is that other different parties and also independent parties are meeting under the banner of those who are coalescing towards the Deputy President William Ruto and also the Tanga Tanga team. Actually, they were supposed to meet today, but what is happening now is that they've been told to look for 100 delegates, each of them. These are three aspirants that include Faisal Bader from the Independent Party. We have Peter Nzuki from the DP Party, and also we have Bashir Kilalo from the Kadu Asili. They were supposed to meet today, but now the meeting has been slated to tomorrow. I understand that we'll be having also the former Machakos senator, that is Johnson Muthama, as they just try to get one person from the three who will present their flag as we await for the by-election that will be there on 15th of December this year. And remember, it's not only them, but we've also seen several realignments happening here in Msambweni. For example, there are those members of parliament and senators who are supporting the ODM candidate, that is Omar Boga. And we've also seen even from ODM itself, other members of parliament who are supporting the independent candidate, that is Faisal Bader. For example, the Kinango MP was appointed, was elected on an ODM ticket, that is Benjamin Tayari, has shown interest that he'll be supporting Faisal Bader, and most of these MPs will be here tomorrow. Remember also, going by the number of those that were elected in the last election, several of them, not only Tayari, but we have also the Lungalunga MP, that is Khatibu Mwashetani, together with the governor, who will be supporting the candidate that will be fronted by the Tangatanga team, while on the other hand, the senator of Kwale, that is Issa Boy Juma, together with the women representative Zuleikha Hassan, are among those that will also be supporting Omar Boga. And the campaigns, we are told, that will be led by the Mombasa governor, that is Ali Hassan Joho. But now just allow me to speak to some of the electorate from Msambweni, maybe to just tell us what kind of leaders do they need. Karibu katika mahojiano yetu ya moja kwa moja. Tuanze na majina yako tu na utuelezee labda wapigaji kura kutoka eneo hili la Msambweni wanataka kiongozi aina gani?
Kwa majina naitwa Felicia Nzalule. Kwa majina naitwa Felicia Nzalule kutoka Diani Kwale. Kiongozi tunayomhitaji kama Kwale hapa mahali tuko, tunahitaji kiongozi ambao atajali maslahi ya watu bila kuangalia ukabila, bila kuangalia chama, bila kuangalia kitu chochote, ambao ataangalia maslahi ya watu ambao ni watu wa Kwale.
Naam. Shukrani kabisa. Utanipisha kidogo pia nizungumze na hawa wana bodaboda tu. Labda tuanze na majina yako, utuelezee unaitwa nani na utuelezee kidogo yuko kwenye simu. Tuanze na wewe, majina yako. Labda wananchi wapigaji kura Msambweni wanahitaji kiongozi aina gani?
Kwa majina naitwa Ambrose, nikiwa mkaaji wa hapa Kwale. Mimi ningependa mbunge wangu ambaye tunaenda kumchagua hivi saa hii awe huru na sisi kama vijana, manake tunapatwa na changamoto kubwa sana katika kazi yetu ya bodaboda. Inafika mahali huenda polisi wanatushika ovyo ovyo, mtetezi hayuko. Wakati tunaelekea katika lango ya ofisi yake, mwenyewe ashaepa ameenda zake. So mimi kama maoni yangu, ningependa nipate mbunge ambaye anaweza kukua karibu na kazi yetu, kazi ya boda, wakati ambao tumekusanyika, si wakati ambaye saa hii wanajaribu kutafuta kura, wanakuja wanatusongelea karibu, lakini hata wakati ambao tutampitisha ni vyema aje mahali ambapo tuko, aongee na sisi, ajue ni shida gani tunakumbatiana nayo, maana mara nyingi tunakumbatiana na shida kama hii, pengine kununuliwa, kwenda kuanza kupigana na watu mawe. Hiyo inakuja kulingana na changamoto ambayo tunapitia, maana Chagua mbunge wetu hayuko karibu na sisi, anatuwepa kila wakati.
Shukrani kabisa. Labda tu kwa sekunde 30 tusikie kutoka kwako, tuanze na majina.
Dominic John Sambambuka. Sisi changamoto tulionayo bana, tunafanya bodaboda hapa Diani, lakini kukinyesha mvua kidogo barabara zetu hazipitiki. Pikipiki umenunua baada ya mwaka miaka miwili imekufa, na sio kukufa kutokana na udereva, ni kutokana na hiyo barabara yetu, barabara zetu zilivyo. Hiyo ya kwanza. Ya pili, hapa tumekuwa tukiletewa pikipiki za mkopo, lakini kutokana na matatizo hakuna kazi. Inafaa wakubwa waje watuone, watusaidie venye tutashirikiana tuwalipe wenye pikipiki, lakini unakuta pikipiki zinaletwa, hujafanya lolote mwenyewe tena, watu wa loan wanazichukua. So tuna changamoto hizo ambao tunaomba wakubwa wenye watachaguliwa waje watusaidie, ndo tufanye kazi zetu vizuri na si tuishi na familia zetu vizuri kama wafanyakazi wengine. Asanteni sana.
Na mjomba, na ni kama unataka kulia. Those are sentiments from some of the electorate from Msambweni constituency concerning this looming showdown in the by-election of Msambweni. And remember, after tomorrow, after getting the representative of the three people that are meeting tomorrow, then the most aspirants will be ready for the showdown. And remember, it's not only the four that I've mentioned earlier on, but you have other aspirants that included the former assistant minister in the Ministry of Culture, that is Marere Mwachai, will be vying on a Vision Party, the party where she is the Secretary General. Also, apart from that, we have Hassan Mwakaonje. This one will be running on a United Green Movement Party. Then you have Charlotte Mariam as an independent candidate. Then Wiper will also present